Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu mbele kituo chako bora cha sogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Just bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote, kumjibu mamake na Zuchu. Hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli ya muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana. Hii ni baada ya mamake na Zuchu bana, siku ya juzi kulalamika mtandao wa kijamii kwamba mamake na Diamond bana amemblock kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia amemunfollow mazima licha kuwa yeye bado amestiri kumfollow mamake na Diamond. Sasa mamake na Zuchu amekuwa akijiuliza kuna nini ambacho amemfanyia mamake na Diamond, mbona ameamua kumblock kupitia ukurasa wa Instagram, kwa sababu hakuwahi kugombana naye na wala hawakuwahi kukaa chini kwa pamoja kuzungumza lolote lile bala ambalo labda alipelekea kusababisha mamake na Diamond bana kumind. Ni kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza sana mamake na Zuchu. Sasa huenda labda penzi la Diamond na Zuchu ndilo ambalo limepelekea kusababisha bana mamake na Diamond kumind mamake Zuchu kwa kuhisi kwamba labda yeye ndiye ambaye amekuwa akileta kichochezi, kwa maana kwamba kumfanya mtoto wake Zuchu aendelee kung'ang'ania kwa bwana mkubwa Diamond, licha kuwa Diamond mara kadhaa amekuwa akimpiga matukio mtoto wake Zuchu, lakini Zuchu bado amekuwa king'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond. Huenda hiyo ndio sababu amepelekea au kusababisha mamake na Diamond bana kumind mamake Zuchu, kwa sababu Zuchu isingekuwa mamake asingeweza kuwa kwa bwana mkubwa Diamond, kwa sababu yeye mamake na Zuchu tokea amefanya collab na bwana mkubwa Diamond inajulikana kwa jina anasema naye, ndipo hapo ambapo alipata wasaa kumwambia Diamond ya kwamba ana mtoto wake anaweza kuimba, na Diamond alimkubalia mamake na Zuchu kumtaka Zuchu aende pale Wasafi afanye majaribio, na ndipo hapo ambapo ukawa mwanzo wa Zuchu kuwa hapo Wasafi, kwa sababu Diamond alikubaliana na kipaji cha mwanadada Zuchu, ndio maana Zuchu aliendelea kuwa hapo Wasafi. Huenda pia hiyo ndio sababu amepelekea kusababisha mama yake na Diamond kumind mama yake na Zuchu mpaka kufikia hatua kumlamba block huko Instagram. Ni kauli ambazo amekuwa akizungumza baadhi ya mashabiki kutamani kufahamu ya kwamba kwa nini, nini ambacho kinaendelea, mbona mama yake na Zuchu amekuwa akilalamika mtu wa kijamii kwamba mama yake na Diamond kama vile haoneshi ushirikiano kwa naye karibu, licha kuwa watoto wao wapo wanafanya kazi pamoja, japo kwa yeye mwenyewe mama yake na Zuchu mara kadhaa amekuwa akikataa kusema kwamba atambui mahusiano ya Diamond na Zuchu, kwa sababu Zuchu hakuwahi kuja kumtambulisha Diamond nyumbani, lakini pia Diamond hakuwahi kumtambulisha Zuchu nyumbani kwao. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba wao wapo katika mahusiano, kwa sababu kila mmoja hajaenda kujitambulisha kwa mwingine. Kwa hiyo kuna nini ambacho bado mama yake na Diamond anaendelea kukisisitiza katika swala zima la kama vile kumchukia hivi mama yake na Zuchu mpaka kufikia hatua kumlamba block huko Instagram. Kiukweli imekuwa ikimuumiza sana, imekuwa ikimchanganya sana mama yake na Zuchu, amekuwa akibaki dilema, haelewi kwa nini mama yake na Diamond ameamua kumlamba block huko Instagram. Lakini baadhi ya mashabiki wamezungumza pia kusema kwamba huenda kile ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba mamake na Zuchu na Zuchu mwenyewe amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumfanya Zuchu aendelee kubaki pale Wasafi ili aweze kujipatia kipato, na ndio hiko ambacho huenda mamake na Diamond amekuwa akimind labda kutengeneza mazingira ya kutomtaka Zuchu aendelee kuwa na Diamond, na ndio maana amekuwa akimind mamake na Zuchu, kwa sababu Zuchu bado ameendelea kuwa king'ang'anizi, Zuchu ameendelea bado kuwa mfupa mgumu pale Wasafi kutoondoka. Huenda labda pia hiyo ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha mamake na Diamond bana kumind mamake Zuchu mpaka kufikia hatua kumlamba block huko Instagram. Ni kauli ambayo pia wamezungumza baadhi ya mashabiki. Yote haya ni kutafuta tu sababu ambayo imepelekea kusababisha mamake na Diamond kumlamba block mamake Zuchu kwa Instagram mpaka kufikia hatua mamake Zuchu kuanza kulalamika kwenye mitandao ya kijamii kwamba mamake Diamond amemblock kwa kitu ambacho yeye haelewi sababu gani amepelekea kusababisha mamake na Diamond kumblock mama Zuchu huko Instagram. Ni jambo ambalo kilikuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa siku ya jana bwana, kuna moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania, mamake na Diamond hapa anamzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote, ameamua kulizungumzia hili swala baada ya kuulizwa swali na mwandishi wa habari kwamba yanayoendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ameyasikia, kwa sababu mashabiki wamekuwa wakitamani kumsikia mamake na Diamond akizungumza chochote kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kumhusu mamake na Zuchu katika swala zima la yeye kumlamba block huko Instagram. Mamake na Diamond amezungumza kusema kwamba kwanza kabisa yeye sio mtu wa kutumia mitandao ya kijamii, ukurasa wake wa Instagram kuna mtu ambaye amekuwa akiuendesha, kwa maana kwamba kitu ambacho mamake na Diamond anamwambia akipost, yule mtu ambaye anaendesha akaunti yake ndicho ambacho anapost. Sasa swala la Yeye kumblock sijui mamake na Zuchu mtu wa kijamii ni swala ambalo kwanza alitambui, kwa sababu yeye sio mtu wa kutumia simu mara kwa mara, especially kwenye hii mitandao ya kijamii, sio mtu wa kupenda sana mitandao ya kijamii. Hiyo ni namba moja. Lakini ya pili, mamake na Diamond alizungumza sio kwamba yeye kwanza haoni sababu ya kumblock mamake na Zuchu, na wala haoni sababu yeye mamake na Zuchu kugombana, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinawafanya wao bana wawe karibu, wawe wanafuatiliana, kwa sababu kila mtu yuko busy na mambo yake. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia kimekuwa kikimshangaza sana mamake na Diamond kusikia maneno kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba sijui awe karibu na mamake Zuchu. Sasa awe karibu na mamake Zuchu kwa jambo lipi? Mamake na Diamond ndio ambavyo ameuliza kusema kwamba niwe karibu na mamake na Zuchu kwa jambo gani? Kwa sababu hatuna biashara ambayo tunaifanya, wala mimi sio mtu ambaye nafuatilia taarabu. Ungesema kwamba labda nafuatilia muziki wa mamake Zuchu labda niusikilize, sio mtu wa hivyo. Sasa nini ambacho kitanifanya niwe karibu na mamake na Zuchu? Ni maneno tu ambayo watu wamekuwa wakizungumza mtu kijamii kama vile kutaka kutugombanisha, lakini ukweli ni kwamba mimi na mamake na Zuchu bana hatuna ugomvi wowote ule. Lakini swala la mahusiano ya Diamond na Zuchu mimi kiukweli siyafahamu, na ninachojua ni kwamba mwanangu yuko single na hakuwahi kunitambulisha mwanamke yote, na akifika wakati wa kupata mwanamke kuja kunitambulisha, basi mimi siwezi kumpangia mwanamke wa kuwa naye Diamond, kwa sababu yeye ni mtu mzima. Mimi ninachojali ni kwamba nitasimama kwenye position ya mama kwa upande wake kumshauri kwamba kama nikiona mwanamke labda anamuendesha vibaya, ndo nitaweza kumshauri kwamba usifanye hiki, usifanye hiki, kwa sababu huyu mwanamke ni hivi, kwa sababu sisi ndio ambaye tulianza kuliona jua na ndio ambaye tumeanza haya mapenzi na tunayafahamu vizuri mapenzi, tumeshateswa sana, tunajua namna gani ambavyo mapenzi yanaumiza, lakini pia ni namna gani ambavyo mapenzi yanaweza yakakushusha uchumi, kwa maana kwamba Diamond ana pesa, lakini pesa zake zinaweza zika drop down kutokana na mahusiano alionayo. Kwa hiyo dhahiri kwamba mimi kama mama nitakuwa tunamshauri mtoto wangu aina ya mwanamke kuwa naye endapo kama nitaona mwanamke hajatulia. Ni kauli ambayo mama yake na Diamond ameizungumza, lakini amekataa kusema kwamba hajawahi kuwa na ugomvi na mama yake na Zuchu, na yeye kwanza hao ni sababu ya kuwa karibu na mama yake Zuchu, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitakachowafanya wawe karibu. Ni kauli tata ambayo kiukweli imewashangaza sana baadhi ya mashabiki, wakati tunafahamu kwamba Diamond na Zuchu kwanza, ukiachana swala la kuwa katika mahusiano ambalo wao hawalitambui, pili wao ya bwana wanafanya kazi, kwa maana kwamba pesa ambayo anaipata Zuchu kutoka Diamond inamnufaisha mamake na Zuchu, lakini pesa ambayo anaipata Diamond kupitia madada Zuchu pia inanufaisha mamake na Diamond, kwa sababu pesa hizi zote wamekuwa wakizitumia kwa wazazi wao. Sasa kwa nini wazazi wanakosa ushirikiano? Kwa nini wazazi wanakosa kuwa na amani? Ni kauli ambazo wamekuwa wakiziuliza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kwa kiendelea kutrend, lakini mashabiki wamepata majibu tu ya kwamba wao bana wanatafuta tu trending kutoka jamii, kwa sababu wameelewa ya kwamba Zuchu na Diamond penzi lao linawafanya wilaya bana waendelee kujipatia umaarufu mara kadhaa kutoka jamii, kwa sababu wote wana biashara. Mamake na Diamond ana biashara ya vitambaa, lakini pia ana duka, lakini pia mamake na Zuchu naye ana duka na pia ana biashara ya vitambaa. Kwa hiyo huenda wameamua kutengeneza haya ili waweze kutrend kutoka jamii, waweze kuuza product zao kwenye maduka yao. Kwa hiyo dhahiri kwamba mashabiki wanasema kwamba masuala ya Diamond na Zuchu na familia yao ikiwa mamake na Zuchu na Diamond ni heri wangewaachia wao wenyewe, kwa sababu kila siku wamekuwa watu wakitafuta trending kwenye mitandao ya kijamii. Sasa watu wazima bana kutafuta trending kutoka jamii ni swala ambalo kama vile kujidhalilisha hivi kwenye mitandao ya kijamii. Ni kauli ambazo zimezungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ambacho alikizungumza mamake na Diamond kusema kwamba haoni sababu ya kuwa karibu na mamake na Zuchu. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini mpaka hivi sasa bana Diamond na Zuchu bado kupata taarifa zao kuhusiana na mahusiano yao kwamba amerudiana au vipi, japokuwa Diamond alishatangaza kwamba atafunga ndoa na Zuchu kabla mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini Zuchu kama vile alikataa na kutimka kutoka Tanzania kuelekea huko Kenya, anaendelea kushuti video zake za kwenye albamu yake ya Peace and Money. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini ambacho unakiamini kuhusu mama yake Zuchu na mama yake Diamond? Unahisi kwamba ni kweli wana ugomvi wa mama kutengeneza try ili waweze kutrend kutoka jamii? Drop your comment hapo chini kwenye comment section. Je, kama kusogezea, I hope enjoy tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.